Radio na washabiki wangu wote, sikiliza Bus Radio. Ukitaka kusikia kama Zablon amepiga kitu mpya, fungulia Bus Radio. Nikitoa tu nawaisha hapa kwa Juma kuletee nyimbo mpya kupitia Bus Radio. Ashe naleng.
Josephine Ngele naing'ua Kajiado Central Meto, emurua e Meto, nara enkaranyani osinkoliotin le gospel, nanyor oleng ainining'o radio, Bus Radio, osauti le Kajiado.
Busy class music.
Yeah, yo, unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado 99.9 FM. Keep it locked.
Naitwa Ezekiel Leshan, mwimbaji wa nyimbo za Injili na nasikiza Bus Radio 99.9, sauti ya Kajiado.
So dakta kabisa, karibuni tena sana. Ni sauti ya wananchi kutoka tabaka mbalimbali ambao wanasikiza Bus Radio, sauti ya Mboka, sauti ya Kajiado. And of course tunasema hapa kazi ni kazi. Usichague kazi, usijaribu kuchagua kazi because utakuwa umetuangusha mbaya sana. So leo hii basi tunazungumza kuhusu wanarika ambao bado hawaja settle. Wanarika wanaulizwa mbona huja settle? Ah, bado nipo nipo kwanza. Mwanaife, mbona hujaoa? Bado nipo nipo kwanza. And it's something that is really, really causing eyebrows amongst leaders and community members. And watu wanataka kujua youthman anapanga nini kando na kukata kadi, kuchukua kura and stuff like that. What are they up to? But also they are concerned if they are willing to settle at their younger age so that as they become adults, they understand what responsibility is all about. Tuko live kwenye TikTok, msikilizaji wangu, watu 1700 wanatutazama sasa hivi tunapozungumza, msikilizaji. Ogola wa Kibera anasema galdem wanapenda pesa sana Juma. Galdem wanapenda do mula otas. Wanasema siku hizi hakuna mapenzi bana Juma, tuache kudanganyana. Ish. Lema,
Mhm.
watu wanafunguka, wanasema kwamba girl child anapenda mang'ondo sana, pesa, kechele. Maoni yako?
I was talking about hiyo mambo ya pesa na ndio nilikuwa naambia girl child, if you know yourself, wewe ni ule unakulanga fare. Wewe ndio ule unataka eti a ready made man mwenye ako na kila kitu.
Kuna gari, tall, dark and handsome.
Hata hiyo tall, dark and handsome kuliko ati ukue hiyo ndio kukuwa fraudster, si ndio Juma? Ama aje?
Hiyo ni scam. Hiyo ni scam.
Scammer, kwa kuwa scammer.
Hiyo ni kuwa scammer by the way.
Eh,
Nitumie sahi na kam. Alafu haukuji.
na una, na unakula kona.
Wewe hujui zile kazi.
Hivi
Nyinyi ile kazi mnatupigia nyinyi. Ile mnatufanyishanga nyinyi. Tunawasamea tu juu tunawapenda. But hey, girl child, eh.
hao wenye wanafanya hivyo girl child actually, juu wanaume, hakuna mwanaume anatumiwa fare anakula. Not unless kama ni akili punguani. Lakini ladies, if you know you do that, na siogopi kusema hapo kwa radio, wewe ni scammer, wewe mwenye uko na multiple men tunasema eti wacha nipime nione mgani ako sawa. That money yenye unakula ya hawa wanaume
Utalipa?
utalipa in one way or another, na pesa yenyewe hata iwezi kusaidia. Yani
Si one way or another, one way.
that money vanishes, yani ina vanish tu, ina vanish tu
Gone.
hakuna kitu ya maana utafanyia, si ya nothing, nothing actually. Unajua anaweza sema naingilia girl child sana, lakini it is true.
Selina angekuwa hapa tungemleta kwa studio saa hizi. Tumuulize pia maoni yake. Ni venye sasa yako field. But tungemuuliza maoni yake ni yapi kuhusu hii jambo ambalo unapata girl child wanapenda do sana. And utasikia wakiargue wakisema kwamba it is written in the Bible that men are providers and women are submissive.
Mhm.
Yaani tunawekewa tu kizungu mingi ndio pesa zetu zitumike. But the question is, why do you think youth, both genders, male and female, are not settling early in their relationship? They prefer dating, dating, unaachana na huyu, una date yule, kesho umeachana na yule, umedate yule mwingine. Like, uko tu hapa kule, hapa kule. What is ailing our youth? Why is it that youth cannot settle with one person? That's the question we're asking. Au sio?
Alafu Juma, hapo kwa kuprovide, by the way, hapo kwa kuprovide, as long as, naweza ambia boy child by the way, as long as that woman mwenye your woman, yani mtu wako huyo, your special person, anaishi kwa mama yake ama kwa mzazi wake, you shouldn't provide anything.
Your personal person.
Unaweza provide kama mko na yeye mnaishi pamoja, lakini ati Anaishi kwa baba yake, kwa mzazi wake, Alafu wewe ndio una provide.
anaishi na mzazi. Alafu wewe ndio una provide. How sure are you ako kwa babake?
That is A responsibility of baba yake, bado kama bado hajakuja kwako.
Kweli.
That's how it should be.
And what you're saying is true, and I support you because at the end of the day, relationship is a partnership. It's like an institution. Si ndio? Kuna chairman, kuna vice chairman, kuna secretary, kuna treasurer, you know, it's like an institution. So utapata mzee anaweza kuwa ni chairman, mama ndio treasurer, alafu mtoto ndio secretary. Firstborn ndio secretary, alafu wengine ni members, eh? But the thing is, hatusemi kwa ubaya. Boy child pia najua kuna mabenten wamekuwa wakitumiwa fare na wanakula. Tusidanganyane. Halo, entauo. Tuko pamoja? Kuna mabenten pia wamekuwa wakitumiwanga kakitu lakini wanakula na hawaendi mahali wanaitwa.
Lakini hiyo ni very rare. Very rare.
Very rare.
Very rare.
Haya, Lemayian anasema hiyo ni very, very rare, Ben 10 kukula fare. Very rare.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Ndani ya Jukwaa la Kazi, twende kazi.
Tuingie kwenye tips za kibiashara, msikilizaji, tuone venye tunaweza saidiana kimawazo. Youthman aweze kuweka kitu kwa mfuko, and it's very important, by the way. If you're a beginner, there are some things that you need to understand when it comes to establishing or starting your own personal business. So for beginners, successful business ownership requires thorough market research, a detailed business plan, and careful financial management. Simple. Hata kuna complications ati, oh, sijui nini nini, andika huyu, futa yule. It has nothing to do with that. It has nothing to do with that. As the vision carrier or the guy behind the idea, you must understand that kabla uanze biashara, fanya research. Maybe unataka kuleta mboga sokoni, uko na mboga shambani zimenawiri vizuri nini nini, and unataka kuzileta shambani, kuzileta sokoni. Kwanza enda sokoni. Sijui kama unanielewa, Lemayian.
Of course.
Kwanza enda sokoni, enda ufanye your research, enda uangalie bei ya mboga inatokaje, kila kifungu ni how much, wanafunga leaves ngapi. Inaweza kuwa ni leaves 3, 5 bob. We labda unaweza tuletea leaves 10, 10 bob. So lazima uende kwa soko ujue bei ya bidhaa sokoni ikoje. Kama ni nyanya unataka kutuletea sokoni, lazima uende ukapige research yako, ili uweze kuangalia, mimi nikileta crate zangu za nyanya ama nikileta nyanya zangu, will I be making profit ama nitakuwa napata tu hasara bin hasara? These are questions that we're asking ourselves, msikilizaji wangu. Number 2, a detailed business plan. Trust you me, hakuna biashara yote unaweza anzisha bila kukuwa na plan.
Simple. Ni biashara gani unataka kufanya? Wacha kutuambia mimi nataka kufungua biashara yoyote. Hakunanga kitu kama biashara yoyote. Because pia hakunanga customer yoyote. Kweli rongo Lema?
Kweli.
Let's be professional. Let's love what we are doing. Be proud of what you're doing. Hata kama haukusomea kenye unafanya saizi, but ifanye vizuri kwa sababu that's where you are getting your daily bread. Mtu anakuja kuambia, "Oh, kumbe unaendeshenga mkokoteni." Eh, si ndio bro? Ama unataka kunipatia kazi? Don't ever be afraid. Don't ever shy away from what you're doing, because at the end of the day, mwenye una shy away from ama una feel shy to, akusaidii, akulipi rent, akulipi nini. At the end of the day ukirudi home unarudi peke yako. Kweli rongo Lema?
Kweli.
Tuongeeni bana, tuongeeni. So thorough market ni muhimu.
By the way, Juma, hapo pia hapo kwa kufanya research before uanze biashara. Hiyo kwanza ni vast, yani hiyo ni point kubwa sana. Nataka kuongezea kitu hapo. Naonanga wasanii na DJs mostly na wasanii hapo wanapendanga kusema eti station fulani haichezangi ngoma zetu, sijui huko hawasupport ma DJ, station fulani sijui hawafanyangi hivi eti hawasupport wasanii. Look, when I was starting, nikianza, nilikuwa nasemanga eti nikitoa ma mixtapes naenda kusupply one by one, eti napelekea watu wa movie, watu wanauzanga manyimbo nawapelekea. Ukiwapelekea, they won't play it. And it is very rare hata wapeane hiyo ngoma yako, by the way.
It's true. It's true what you're saying.
So watu watumie social media, yani waitumie social media Effectively.
effectively.
Huko ndio the only place yenye mtu anaweza kusikiza. Juu the rest of these places ati nasema eti napeleka ngoma Bus Radio.
Ati so and so anasema ya kwamba
Ati napeleka ngoma kwa pale fulani. They won't play it. They won't play it. Na if it is played, it is rare. Ni vizuri mtu atumie pia resources zenye ziko available. Kama internet ni free. Yeah, hakuna mtu eti analipishwa kutumia internet. Yeah, watu wafanye research.
Makes a lot of sense. So hapo kwa conducting market research unaambiwa research your market. Research your target market to validate your idea, identify competitors and understand demand. That is the importance of kufanya research. Hatukwambii ufanye research uangalie ni nani ako na mali mingi kuliko mwenzako, sijui nani ndiye anafanya nini. Angalia kwa hii soko bidhaa yenye naleta, kuna watu tayari wameileta, na kama wameileta, wameileta na pesa ngapi? Na mimi nikileta hii bidhaa sokoni, nitaleta na the same same price? Na kama naileta na the same same price, will I make profit? Will I sell my products? Why is my product important than the other? Why is it affordable? So hizo ndio vitu ambao unafaa kuangalia. So mwandishi anakuambia research your target market. Zile soko ambao una target, unajua kwamba siku ya soko Kajiado kama leo Wednesday naleta bidhaa. Ikifika ni Thursday, Thursday kesho ni wapi? Mile 46 ama ni wapi? Ama ni Sajiloni?
Hapo kwa market, I'm not sure.
Sasa unaona mwingine hapa studioni. These are the people I'm talking about. But I'm just saying that you need to understand your target market. And if you are a musician or you are a content creator, you need to understand your target audience. Number two, create a business plan. Very important. A roadmap for success, which outlines your concept very well, msikilizaji. Sijui kama tunaelewana. Acha tuende madukani turudi.
Ai, Nashipai, sijawahi kuona mwaka mbaya kama huu. Ng'ombe wangu